Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakkir TV popote ulipo ulimwenguni. Naam, kama ilivyo ada yetu, ikiwa ni siku nyingine tena katika kipindi cha madrasa zetu, na leo tukiwa katika jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Kigamboni, kata ya Vijibweni, maeneo ya Soweto Kachipa. Ungana nami katika kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Al-Akhi Faki Mwana Umar, unaweza kuniita Fikiria Patapata kwa jina la kazi ya ugenini, katika kusimamisha khalifa na kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu na kuacha katazo zake kama alivyoamrisha. Nyuma ya kamera akiwa Sheikh Adnani Mwana Abduli Mchaga, huyo aliacha kazi zake kwa ajili ya fi sabilillahi, kutumikia kazi ya Mwenyezi Mungu. Nikwambie tu kwamba usiondoke katika skrini yako, kuwa nasi mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Hapa moja kwa moja tutaenda kuonana na mwalimu wa madrasa hii ili atueleze historia ya madrasa yake na yale yote mazuri ambayo yanapatikana katika madrasa hii. Ustadhi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa faida ya ndugu watazamaji na wasikilizaji wa Fadhakkir TV, wana shauku ya kujua majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ustadhi Abdul Hamid Saif Hamed, nikiwa katika madarasa hii ya Al-Hajjat Pili Maulid bin Ambal kama mwalimu kiongozi wa muda au kaimu, kwa sababu darasa lilikuwa lina mudiru ambaye ni almarhum Sheikh Muhammad Juma bin Ali. Yeye alipofariki mwaka 2021 darasa likawa chini ya Ustadhi Abdul Hamid ambaye ndio mimi, na pamoja na ustadhi mwenzangu Yahya Abdul Ali, naye yupo karibuni kwetu. Ikifikia wakati wake atajulisha yale ambao ameandaa kwa ajili ya kuwaelezea Waislamu katika mambo ambayo yanapatikana Hajati Pili hapa. Hii ni madrasa ambayo ilianza mwaka 2016 na alhamdulillah tumeshika kalamu hii ya kuendesha madrasa hii vizuri kwa taufiki ya Allah hadi kufikia leo, kwa kuanza na wanafunzi 11 katika mwaka 2016, lakini mpaka hivi sasa tunapozungumzia mwaka 2024 tuna wanafunzi takriban 116 ambao hawa ni wanafunzi ambao wa muda wote, ukiacha wale ambao wanakuja na kupotea, lakini hawa ndio wanafunzi wa muda wote. Kwa hiyo tunashukuru kwamba Allah tabaraka wa taala amejalia kazi yetu, watu wamepokea vizuri, na tuna wanafunzi ambao wanatoka maeneo mbalimbali ya mbali na ya karibu. Kwa hiyo hizi ni katika neema za Madrasa Hajati Pili.
Ustadhi, umeelezea historia ya Madrasa Hajat Pili na umesema kwamba ilianzishwa 2016 ikiwa na wanafunzi 11 na mpaka sasa 2024 ikiwa na wanafunzi 100 na kwa kutokana na historia ambayo imeelezwa, wanafunzi wanaonekana kuwa ni wengi sana. Sasa madrasa inasimamiwa na walimu wangapi kutokana na walimu na wingi wa wanafunzi?
Madrasa ipo chini ya usimamizi wa walimu wawili, walimu ambao jitihada zao ni kubwa kadiri na elimu yao ilivyokuwa ndogo, lakini kwa juhudi ambao wanaifanya na mazingira na ratiba ambazo tumeziweka, basi tunapambana nao wanafunzi na alhamdulillah tunawamudu. Lakini pia nguzo kubwa ambayo tunaitegemea ni wanafunzi ambao tayari wameshakuwa katika mustawa mzuri wa kuweza kukaa na watoto wadogo wakawashika na kutupa fursa sisi kuendelea na wengine. Hii inasaidia kubalansi kwamba kila mwanafunzi anapata elimu katika kituo hiki. Na changamoto ziko nyingi, lakini kubwa zaidi ni ufinyu wa darasa kama unavyoliona. Mmekuja katika kipindi cha mwezi wa 12, na kama mnavyojua ratiba za Watanzania, kipindi kama hiki huwa wanafunzi wengi wanakuwa wanakwenda katika familia zao mbalimbali kutembea. Kwa hata ile taswira ya image yetu mtaona wanafunzi kidogo wamepungua. Hii ni kutokana na maombi ya likizo, wao wameenda kule kutembea, hao wameenda nyumbani. Kwa ndio maana mnaona wanafunzi wamepungua, lakini wanafunzi ni wengi kiasi ya kwamba mpaka pia hapo nje wanakuwa hawatoshi. Tungependa Fadhakkir TV iweze kusema na Waislamu pia, sisi tupo katika mpango wa kupata eneo jingine na kuweza kutanua kituo ili tuweze kutoa elimu kwa mazingira yaliyokuwa salama.
Tunashuhudia kwa sasa kutokana na mmomonyoko wa maadili ambao inasumbua sana serikali na taasisi mbalimbali na sehemu mbalimbali. Katika madrasa yako una kesi ambazo zimetokea kutokana na mmomonyoko wa maadili katika wanafunzi wako ambao unawamiliki, na kama umepata hizo kesi mmechukua hatua gani? Na kama hazijapatikana hizo kesi, je, pia mna mpango gani?
Kama Hajati Pili, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa sababu tumetamasaki sana na kuhifadhisha Qur'ani, na kwa ratiba hii tuliokuwa nayo ya kuhifadhisha Qur'ani imepelekea vijana wengi sana kwa ratiba ambayo tumewapangia wako busy sana na kuhifadhi. Hata majumbani mwao wanakuta hawana muda wa kwenda katika sehemu ambazo ni hatarishi, kwa sababu tumewekea ratiba ambayo mpaka nyumbani pia wanakuwa wanakosa muda wa kwenda katika sehemu hatarishi. Kwa hata hizi kesi kwa ratiba ambazo tumeziweka hapa darasani, unakuta ni kesi za kawaida, ni kesi ambazo hata katika masikio ya watu yanakuwa ni kesi za kawaida, sio mmomonyoko wa maadili ambao kama tunaosikia katika sehemu nyingine. Kwa hili Allah ametuhifadhi, lakini pia kama Hajati Pili tunatoa tamko kwa madrasa zingine kuweza kusimama vizuri katika kuwajenga vijana katika maadili, ili kwamba kuweza kujenga nyoyo zao kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbali na kama akiwa tu madrasa, hata nje ya madrasa vile vile. Kwa hivyo kama Hajati Pili, taarifa ambazo tunazisikia ambazo kwa sehemu nyingine ambazo sio nzuri zinatusikitisha na tunazipokea kwa masikitiko.
Naam, ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakkir TV, alikuwa ni ustadhi huyo ambaye ametutolea historia fupi ya madrasatu Hajat Pili, na tumeweza kuelewa yale ambayo yote yalijiri tangu kuanzishwa kwa madrasa hii mpaka sasa, na tumeweza kufahamu kwa uzuri zaidi. Naam, naendelea na ustadhi mwingine yeye ambaye anahusika na masuala ya taaluma katika ufundishaji wa madrasati hii, na moja kwa moja ataenda kutuelezea yale yote ambayo yanapatikana katika madrasati hii. Naam, ustadhi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa faida ya ndugu anaokutazama hivi sasa, wanapenda kujua kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Yahya Abdullah Ali, ni miongoni mwa walimu wanaofundisha katika kituo chetu pendwa, kituo cha Almadrasat Hajat Pil Maulid bin Ambal. Kituo hiki kinapatikana Soweto, Kigamboni, jijini Dar es Salaam.
Tumeambiwa kwamba madrasa ilianzishwa 2016 na mpaka sasa 2024 ikiwa na wanafunzi 116. Naam, tangu 2016 mpaka sasa mmeweza kuhitimisha wanafunzi wangapi ambao wameweza msaafu, na wanafunzi wangapi ambao wanasoma msaafu lakini wapo mbalimbali, na wanafunzi wangapi ambao wanasoma katika juzuu?
Mwanafunzi ambaye amehifadhi juzuu 30 ni mwanafunzi mmoja ambaye amehitimu na amekamilisha, na wanafunzi 23 hawa wameweza kufika juzuu 5, na wanafunzi 5 hawa wamehifadhi robo msafu, na waliobaki wengi wao juzuu 3, juzuu 2 mpaka juzuu 1. Niseme alhamdulillah kwa sababu haya mambo si kwa nguvu zetu sisi, ni kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ustazi, umesema kwamba kuna mwanafunzi mmoja ambaye tayari amehitimisha msaafu. Nyinyi kama walimu, baada ya huyu mwanafunzi mmoja kuhitimisha msaafu, mnamchukulia maamuzi gani? Kwamba akimaliza ndo amemaliza au kuna jambo lingine ambalo anakuwa analifanya?
Baada ya kumaliza msafu, kwa sababu walikuwa anaendelea na masomo mengine ya kisekula, kwa hiyo kwa hivi sasa yupo katika kujiendeleza na masomo yake ya kishule, yupo form 5 nafikiri katika chuo cha katika shule ya Bagamoyo. Kwa hiyo na yeye mwenyewe pia katika mazungumzo yake anasema baada ya kumaliza, hata hivi sasa anaendelea na kusoma Qur'an, anafuata yale mambo ambayo ameambiwa na walimu wake, na si mengine ni mambo ambayo ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile kusoma Qur'an, kusoma tauhidi, kusoma hadithi na masuala mengine. Kwa hiyo ni kijana ambaye amenyoka, kijana ambaye yupo katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi kwake tunatarajia makubwa, na yeye pia ametuahidi makubwa kwetu sisi.
Kutokana na huyo ambaye mwanafunzi amemaliza msaafu, na kuna wengine umesema kwamba wamefika robo juzuu na wengine wapo juzuu 5, 3, 2 na kushuka chini. Kuna misabaka yote ambao tayari wamesha kwenda kushindana na wenzao?
Naam, misabaka kama tunavyojua katika nchi yetu kuna misabaka midogo midogo ya kimadrasa, lakini pia kuna misabaka mikubwa ambayo misabaka hii mara nyingi inakuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa mwaka jana kuna binti yetu ambaye alifika fainali mashindano ya Bi Aisha Sururu, lakini hata huyu ambaye amefika juu 30 alikuwa bahati mbaya tu katika mchujo, lakini huko zamani pia alifika fainali mashindano ya Bi Aisha Sururu na kuweza kuchukua.
Vipi masomo ambayo yanafundishwa hapa katika madrasa? Mnafundisha masomo gani na masomo gani?
Sisi hapa somo letu ambalo lipo kubwa zaidi, lipo juu, ni Qur'an. Tunasomesha Qur'an kwa njia ya tahfidhi, lakini pia somo jingine ni somo la fiqhi, Yani somo ambalo watoto watajua udhu wao na pia itawaelekeza Uislamu wao unafanya nini. Lakini somo jingine ni somo la tauhidi ambalo wataweza kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala kiundani zaidi. Lakini pia somo jingine ni somo la lughatul arabia pamoja na sira ya au historia ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na somo la hati, yani somo la uandishi pia tunasomesha katika madarasa hii.
Nyinyi kama walimu mna mahusiano gani kati yenu nyinyi na wanafunzi katika kuhakikisha watoto wanaporudi nyumbani wanafanyia kazi yale ambayo mmewafundisha?
Sisi na wazazi pamoja na wanafunzi tuna mahusiano makubwa sana ili kuweza kuhakikisha wanafunzi hawa wakifika nyumbani wanakuwa katika sehemu sahihi. Mzazi tutamuuliza katika simu, tutampigia simu, mtoto amefika nyumbani, atatujibu sawa, amefika nyumbani, anafanya kazi gani, huyu mtoto ana mahusiano na watu gani katika mtaa wako, huyu mtoto yupo vipi akitoka nyumbani akienda shuleni, anapenda sana nini. Kwa hiyo tukiangalia katika vitu hivi tunakuja tunamgundua mtoto kwamba huyu yupo katika kundi fulani, katika sehemu fulani. Sasa sisi tunatumia jihada kubwa kati ya sisi walimu na mzazi, mawasiliano yetu ndio tunakuja kufikia lengo kumnyosha mtoto katika kuwa na adabu sahihi. Tutoe wito, vijana wengi hivi sasa wanaharibiwa na mitandao, vijana wengi hivi sasa wengine wanaharibiwa na makundi mbalimbali. Kwa hiyo tutoe wito kwa jamii, kwa wazazi, watoto wawapeleke madarasani. Madarasani ndiyo sehemu sahihi. Hakuna sehemu sahihi isipokuwa sehemu au katika vituo vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vituo vyenyewe ni madrasa.
Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakkir TV, natumai umeweza kupata faida nyingi ambazo zinapatikana katika Madrasa Hajat Pili hapa, na walimu wameelezea yale yote ambayo yanapatikana. Na moja kwa moja tuelekee katika sehemu ya pili ambapo tunakwenda kuona wanafunzi kwa siku ya leo wametuandalia nini na watatusomea hapo Qur'an, hadithi na vitu vingine. Moja kwa moja nikwambie tu kwamba endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi, jina langu Karim Haji Ali.
Ismi, jina langu Shabani Hamisi Said.
Tupo hapa kuwasomea Alhadithi Sharif,
hadithi tukufu. Qala Rasulullah sallallahu, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Talabun halali jihadu,
kutafuta halali ni jihadi.
Ndugu zangu Waislamu, msifanye kazi za haramu ili mpate kipato.
Na kazi za haramu ni kama vile kuiba, kuuza pombe, madawa ya kulevya na kadhalika. Kazi hizo si halali na Mwenyezi Mungu ameziharamisha. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana tilmizatun fi madrasat Hajjat bil Maulid bin Amba. Ismi, jina langu Ali Faki, nipo hapa kuwasomea somo la tauhidi. Almadatu tauhidi, somo ni tauhidi. Kala Allahu Taala, amesema Allah mtukufu, waabudullah, muabudieni Allah, wala tushiriku bihi shay'an, na wala msimshirikishe Allah na kitu chochote. An-Nisai, Surati Nisai, ayatu 36, aya 36. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana tilmizatun fi madrasat Hajjat Pil Maulid bil Ambar. Ismi, jina langu Ayman Ahmed, nipo hapa kuwasomea tafsiri ya Qur'an. Kasalihati kanitati, mi mwanamke mema ni mnyenyekevu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون، فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه. ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا.
صدق الله العظيم.
Naam, ndugu yangu mtazamaji, nafikiri unaona watoto jinsi gani wanasoma Qur'ani kwa ufasaha zaidi. Kilio cha wanafunzi wa madrasa hii pamoja na walimu wao, wana eneo lao ambalo wanahitaji mfadhili kwa ajili ya kusimamisha ujenzi. Kwa nini ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, unasikia Qur'ani ikisoma kwa ufasaha zaidi, usikimbilie fursa hii? Nikwambie tu kwamba hizi ndio fursa ambazo zinapatikana kwa wepesi, na kimbilia fursa hii moja kwa moja, ujenzi wa madrasa hii ukamilike na usimame. Moja kwa moja tunaenda kuhitimisha kipindi chetu kwa challenge, ambapo tunaenda kupima uwezo wa kufanya kazi yale ambayo watoto wanafundishwa na walimu wao. Je, wanafanyia kazi?
Vipindi vya madarasa vyote ninashuhudia, tena vyaja kwa kisasa, wallahi utafurahia.